Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tumekutana kwa zote ambazo zinatendeka kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya mwanadada Paula kuwa amewajibu wale watu ambao wanasema kwamba Paula ana tabia mbaya, lakini pia Mange Kimambi alishawahi kusema kwamba Paula hii tabia ambayo yupo nayo ni kwa sababu ya mamake mzazi. Mamake mzazi ndo aliweza kusababisha yote haya, kwa sababu Mange Kimambi anasema kwamba Paula alikuwa anashuhudia mamake akibadilisha wanaume na yeye akiwa chumba kile kile. Analala, sometimes Paula anatumwa nenda kwa mwanaume fulani kalete hela. Anaenda kule Paula anaagizwa na mamake, lakini pia mamake huyo huyo akawa anabadilisha wanaume na binti akawa anaona. Manake lese kwa mfano Paula yupo na alikuwa labda na tuchukue mfano tu alikuwa na Quick Luck, Paula pia akaona mama na date na Quick Luck, lakini akiwa na Quick Luck pia alikuwa anamtuma Paula kwenda kwa wanaume wengine, kanifuatie pesa kwa mtu fulani, nenda kwa mtu fulani pelekee hiki, unajua zile. Alafu wale wote wale wanaume pia wakawa wanakuja nyumbani, pale kwa Kajala. Kwa hiyo Paula akawa amekuwa anaona ile situation na akaona kama ni kawaida sana kubadilisha wanaume kwa sababu mama pia huwa anafanya vitu kama hivyo. Lakini pia nilikuwa namsikiliza Dida wa Mashamsham, pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kulalamika sana, wakasema kwamba Kajala Masanja ni mtu ambaye anamharibu mtoto wake kwa sababu inaonekana kabisa kuna vitu ambavyo anavifanya mbele ya Paula. Kwa mfano alitolea mfano kwamba issue ya Rayvanny, mamake ndo alimpigia Rayvanny simu, manake Kajala kipindi huko Bagamoyo, ile issue ambayo ilikuja ika trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba oh, mara Rayvanny alienda Bagamoyo vitu kama vile. Lakini madada Dida wa Mashamsham alisema kwamba Kajala Masanja ndo alimpigia simu Rayvanny akamwambia kwamba Rayvanny, njoo Bagamoyo, nataka uje mfariji binti yangu, njoo mfariji mwanangu, anahitaji kupata faraja. Lakini kipindi hicho anaitwa Rayvanny kule tayari mwanadada Paula alikuwa kwenye mahusiano na Marioo. Kwa hiyo Dida akasema kwamba ni kwa nini Paula asingemwambia mwambie Marioo ndo aje, sio Rayvanny, kwa sababu Rayvanny tumeshaachana. Alafu pia Rayvanny yupo na mwanamke wake mwingine ambaye ni Faima na mtoto pia, inakuwa sio poa. Kwa maana yake wanaamini kwamba huyu mwanadada Kajala ndo yeye chanzo cha binti yake kuwa anaharibikiwa, kwa sababu mtoto ameshaona mama tabia zake ni za vile, ndio maana hata ambavyo anakuwa anamjibu wala watu hawashtui, kwa sababu tayari mama mtu ndo chanzo cha yote. Mama anadharauliwa na binti yake kwa sababu yeye ndo kamlea malezi ya hivyo, malezi ya kipuuzi. Sasa huyu hapa Paula yeye kulingana na vitu ambavyo alikuwa anamjibu mama yake, aliweza kusema kwamba msichokijua ni sawa na usiku wa giza. Hebu acheni kujaji vitu wengine hata kipindi hamjaangalia, mnadandia vipande vya Insta. Mamangu alikuwa ananihadisia mdogo wake kamuita mtu mzima kisheti na sio mimi. Anasema kwamba alafu hivyo vipande vimekatwa katwa, nafikiria mngekuwa mnaenda kuangalia kipindi chote basi mngeacha midomo. Hayo mambo ya kukatika hamjui hata yametokea wapi. Mnaona vipande mnaanza kuhukumu watu. Alafu akacheka akasema kwamba jamani, nombeni kidogo nicheke tu ni enjoy, maana mnashadadia vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo ndo hivyo, huyu akaja akasema kwamba wewe Paula humheshimu mamako, kwa sababu hata jinsi unavyomjibu tu mamako unaonyesha ni jinsi gani hauna heshima. Huyu mtoto hana adabu hata hapo ulipomwambia mamake kwamba kwani mimi ananihusu nini? Hilo ni jibu, hilo sio jibu la kumwambia mamako unayemheshimu. Yaani binti anaongea na mamake kama vile anaongea na shoga yake, tena shoga yake mnafiki. Msimhukumu huyu binti sana, mama yake ndo kamharibu kwa matendo yake ya wazi. Binti anaona Paula mwenyewe ana haki ya kumlaumu mama yake kwa kumlea hivyo aisee, na kuonyesha matendo machafu mwanaye tokea akiwa mdogo, lakini wote wanao nafasi ya kubadilika wakiamua kumrudia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha, naamini Mungu atawasamehe na watakaa sawa kama watu wengine. Unasema kwamba yani mtu na mamake wamejichagulia maisha ya kusemwa wao kila siku kwenye mitandao mpaka wameamua kuleta show ya kusema wao tu na siku.
Na si kuwasemwa kwa uzuri. Imagine unasemwa kuwa wewe ni mdangaji, wewe ni malaya, halafu unafurahia. Jamani, kiukweli inauma sana. Inauma kwelikweli. Mambo ni hatari. Mambo ni hatari sana. Mambo ni moto, mambo ni fire. Huyu anasema kwamba anatufokea watazamaji tena. Wasema shida iko katika majibu yako. Linapokuja swala kama hili, huyu mwanamke anakuwa inaonekana ni wa ajabu kwelikweli. Mtajua wenyewe mnataka ya nini, kwa sababu wewe Kajala na binti yako wote mnaonekana akili ni za kijinga tu. Huu mwandiko ni wa Kajala. Mimi nawaambia hata ile ligi ya V ya Vanny Boy atakuwa alikuwa anapambana na mamake, mama na mama alikuwa anapambana mama mtu na mtoto. Angalia front za status za Kajala na font size za Paula, utagundua something not right. Wasema sasa kwa nini mdogo wake amwite mtu mzima kisheti? Wasema kwamba najiuliza sana kwenye hayo mahema Harmonize amekosekana kweli? Hii nchi ni ngumu kwelikweli. Wasema kwa nini ajieleze? The best answer was to remain silent. Hajui Insta humu hawanaga akili za kuelewesha watu. Hatimaye mama akastafu kutumia mitandao na akaamua kumlisha mwanaye mitandao. Maana hana cha kumlisha zaidi ya mabwana na mitandao ya kijamii. Wakati binti anamjibu mama yake, ulimuona ndo huyo Rayvanny, mbona wewe ulienda kwa Harmonize? Wanasema kwamba sasa sikia, uwe shabiki wa Paula au sio shabiki wa Paula, leo nimekuwekea historia ya magari, okay? Wanasema kwamba karibuni vipodozi vizuri. Mimi nataka yale mambo ya Diamond. Nataka na haya mambo wewe ulizagamuliwa na Diamond yaanzie tena upya, kwa sababu yalikuwa yananifurahisha kwelikweli. Angalieni jipindi jamani. Paula hakumuita mama yake mtu mzima kisheti. Paula alikuwa anadisiwa kuwa kuna mtu mama yake kamuita mtu mzima kisheti. Bongo mnapenda kuongea tu, angalieni kwanza kipindi. Ila kipindi cha Paula na mama yake kama tamthilia fulani hivi yenye kuchekesha. Wanasema kwa hiyo anajitoa kwenye hilo, anamsukumia mamake mdogo. Tunakujua ni wewe mwenyewe umemwita mamako ni mtu mzima kisheti. Hakuna cha kujitetea hapo. Ukweli ndo huo. Wewe umemwita mamako ni mtu mzima kisheti na ukweli ndio huo, hakuna cha kupinga. Sisi tunawajua wote, wewe na mamako akili ni moja, akili za hovyo, hamjielewi, hamna akili vizuri. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui mna maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, tukutane baadaye ndipo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates nyingi za kila leo. Ciao.